Karibu Afro IT. Jina langu Mkata Nyoni ndani ya Afro IT Learning. Leo hii tutakuwa pamoja katika kuangalia ni jinsi gani utaweza kujua taarifa au kumbukumbu muhimu za kompyuta yako. Kwa mfano tuchukulie binadamu. Binadamu wewe unakuwa vitu vya muhimu, kwa mfano kwamba unakuwa una jina lako, unakuwa unajijua, unakuwa unajua mtaa unaokaa, unakuwa unajijua mwenyewe. Kuna vitu ambavyo huwezi kwamba kusema labda najijua kwa kiwango fulani, ila unakuwa una vifaa. Kwa mfano mimi uwezo wangu wa kuona, naweza kuona labda mita kadhaa ndio uwezo wako wa mwisho kuona, au kusikiliza mtu akiwa katika mita kadhaa ndio unaweza akamsikiliza. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo binadamu unakuwa unavyo wewe. Na vile vile kitu kama kompyuta ni muhimu vile vile kwamba kompyuta nayo inakuwa na jina. Tuna anaweza kaanza kuuliza bwana Nyoni, unamaanisha jina kwamba kompyuta tuanze kuita kinyanyiko au tuanze kuita sijui nini kikurungenge au kitu kama hiko? Simaanishi kama hiko. Ninachomaanisha kwamba jina la kompyuta sio kwamba unaweza ukaliita likaitika wewe kama binadamu, ila kwamba kompyuta zenyewe zinapokuwa zinawasiliana zinakuwa zitumia vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinachanganyika. Kitu kimoja hapo vile kwamba ni nini? Ni jina la kompyuta yako. Hii ni kitu cha muhimu hata haswa katika masuala ya usalama. Kwa mfano kama nakumbuka kuna mwaka kama miaka miwili iliyopita kuna kirusi fulani, kuna mtu atengeneza kirusi, alafu tengeneza kile kirusi alafu akawa amekituma katika nini, katika internet. Kwa alipotuma katika internet kwamba kirusi kile kimeathiri watu wengi sana. So watu wakaanza kumfuatilia, wakamfuatilia, wakamfuatilia hadi mwisho. Sasa yeye katika kompyuta kuna vinavyokutambulisha, kuna kitu kama IP address yako, kuna kitu inaitwa nini, address ya internet card yako ile ambayo tunaita MAC, na kitu kingine kwamba jina la kompyuta yako. Sasa jamaa yeye kwamba IP address akawa amefanya nini, amebadilisha, sababu chukua laptop yake akaenda ofisini kwa mtu, na baada ya kumaliza pale kila kitu akawa ameondoa ile wireless card akaweka wireless nyingine, ila akawa amesahau kwamba kumbe jina la kompyuta nalo akaja badilisha. Kwa siku ya mwisho watu akaja katika kompyuta yake kuangalia nini, wakuta jina ambalo kompyuta ile iliyotokea sasa na jina lake. Kwa hiyo ni mfano mmoja ambao nakuonyesha kwamba jina la kompyuta inakuwa linaweza kutumika katika mazingira gani. Kitu rahisi sana. Kitu kingine kwa baba katika makampuni utakuta kwamba kunakuwa kuna kompyuta nyingi ambazo mnakuwa mna share. Sasa mnapokuwa mna share kompyuta, kwamba labda mimi nataka kuangalia hapa kujua kompyuta ya mtu fulani, labda nataka kutumia file mtu fulani upokee ile file. Kwa hiyo nitakapojua jina la kompyuta yako inakuwa ni rahisi sana kuweza kufanya vitu kama vile. Kitu kingine kwamba kwa mfano unapo install software au program yoyote, kwamba inakuwa inakwambia kwamba minimum requirements, kwamba inabidi uwe na RAM si gigabyte hizi, siwe na CPU yako iwe na gigabyte hizi, si space yako uwe na space hizi. Vitu hivyo vyote ni muhimu ambavyo wewe kama mmiliki kompyuta inabidi uvifahamu. Sasa mtu anaweza kujua kwamba au unaambiwa sio hii tunainstaliwa tu katika Windows 7 au Windows XP, SP1, SP2, SP kama hizo. Wewe utavifahamu vipi vitu kama hivyo? Ndio leo hii nitakuelezea jinsi gani ya kufahamu hizo taarifa muhimu. Kitu cha msingi katika kufahamu hiko ni rahisi. Kuna njia mbili, ambayo ya kwanza tuweza kujua zile system vitu, data au zile kumbukumbu zinazoendana na system, na zingine zile kumbukumbu zinazoendana na nini, na matumizi. Sasa tuanze na zinazoendana na system. Kile unachotakiwa kufahamu, njia rahisi kabisa, sababu hapa natumia njia ile njia ambayo mtu wa kawaida anaweza akaitumia. Hii ninatumia Windows 7 hapa SP1. Ninakuja moja kwa moja katika kompyuta. Kwa wale ambao hii haipo hapa, sababu kuna baadhi ya watu hii kompyuta huwezi kuiona katika desktop. Kwa hiyo inabidi unakuja hapa moja kwa moja katika start, unabonyeza start, ukishabonyeza start unaenda katika kompyuta. Kwa katika kompyuta unaweza umeona hapa, mimi hapa ina show on desktop, ndio maana inaonekana wapi hapa, kutokana na hii nimetikiwa. Kwa kama ilikuwa haijatikiwa hapa, basi unakuja hapa unaitiki. Kwa baada hapo kuja kuitiki, unakuja hapa moja kwa moja una right click katika hii kompyuta au ya hii ni kompyuta, na baada hapo unakuja chini kabisa katika properties, unachagua properties. Ukishachagua properties inatokea huu ukurasa. Huu ndio ukurasa ambao unakuonyesha kumbukumbu zote za kompyuta yako. Kwa hivyo kama mimi akiangalia hapa, hii ndio edition ambayo inatumia Windows 7 Professional, ambayo hii Windows 7 imetolewa 2009. Hii ni Service Pack 1. Service Pack inamaanisha kwamba yale baada ya muda wanakuwa wao watoaji wa Windows wanafanya maboresho katika hii window yao. Kwa hiyo wakishatoka maboresho ndio wanakuja katika mtindo wa nini, wa Service Pack. Kwa hiyo inatokea ni Service Pack 1. Baada ya hapo kuna hii rating ambayo sasa hii inaonyesha kwamba ubora wa kompyuta yako. Labda ukija kuangalia hii rating inakwenda inajumuisha vitu vingi. Umeona? Inakwenda inaangalia processor yako, inaangalia memory, inaangalia ubora wa graphics, inaangalia ubora wa mambo ya gaming na hard drive disk yako inakuwa kama hiyo. Kwa hiyo ukiangalia mimi hapa hard disk yangu ndio ipo chini sana. Na hii ndio maana imechukua nini? Imechukua 5.9. Hata ukija ukiangalia kwamba umeona hii primary hard disk yangu ina 1 point ngapi? 1.05. Kwa hiyo ndio Maana imerudi katika ile nani ya awali. Kwa hii ndio hii jinsi ya kuangalia hii. Alafu hii processor kwamba inaonyesha kwamba CPU yako. Kwa kama mimi kompyuta yangu hapa ina nini? Ina CPU 4. Ndio maana hapa ina nini? Kuna quad. Kuna ile nyingine kwa nani? Kuna dual core ambao unatumia kompyuta ngapi? Wanatumia kompyuta mbili. Ambao hii ni Intel, inamaanisha kwamba motherboard ya processor yangu ni aina gani. Na ukija hapa hii processor speed yake ambazo zinakuonyesha hapa speed yake kwa mfano 2.5, umeona giga nini? Gigahertz. Na vivyo tukienda chini hapa, hii ni RAM, kwamba RAM yangu mimi hapa ni 4 nini? 4 GB, ambayo sasa katika RAM kwamba sio RAM yote unaoweka katika kompyuta yako itakayotumika. Kuna baadhi ya RAM inakuwa inatumika katika kuendesha baadhi ya vitu muhimu. Kwa hiyo mimi hapa kompyuta yangu RAM ambayo nina uwezo tu kuitumia ni nini? 3.0 nini gigabytes. Ambavyo kwamba hii system type inatumia system type gani, ambao hii sasa kuna system type ambayo zipo bit 32 na bit 60 na ngapi? 64. 62 ambao sometime kuna muda wanaonesha kama nini 84. Kwa hiyo kitu cha muhimu ambacho inabidi wewe kukijua. Hapa ndo niliongea sana kwamba hii ni jina la nini la kompyuta yako, ambapo kwangu mimi kompyuta yangu inaitwa Kilongwe nini? Kilongwe PC. Kwa hiyo kama kwa mfano kama kuna mambo ya internet devices na vitu kama hivyo, wakija hata hapa kwa watu wale wote wataiona kompyuta yangu itatokea kwa jina la nini? Kwa jina la Kilongwe nini? Kilongwe PC. Kwa kama hapa ningekuwa na kompyuta nyingine ambazo zimeunganishwa ningeziona katika yale majina nini? Katika yale majina yao. Na vile vile kwamba kama ukiangalia hapa kuna baadhi ya muda unaweza ukawa umeenda anakuambia kwamba tunauza Windows 7 au Windows 8 ambao ni professional, ambao ipo ni nini, ni genuine, lakini window yako sio genuine. Kwa hiyo kwangu mimi hapa umeona hii ndio inakuonesha hapa kujua kwamba hii window yako ni genuine au sio genuine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ndio sehemu muhimu kubwa ambayo utaweza kujua taarifa au kumbukumbu za nini za kompyuta yako. Na kuna vitu vingine ambavyo vya muhimu, kwa mfano kama unataka kujua wewe katika kompyuta yako vitu gani ambavyo vimeinstalliwa. Kwa mfano kuna baada ya muda unakuta hakuna sauti. Inawezekana kwamba nini sound card yako imefanya nini, ina matatizo au hauna sound card. Kwa ukija hapa katika nini, katika device manager, kwa hapa ndio utaweza kujua vitu vyote ambavyo vipo katika. Kwa mfano kama mimi hapa hii inaonyesha nini, hizi network adapters zinazowezesha mimi kwenda online, zinaonyesha hapa CPU yangu. Umeona nisema ni CPU 4. Kwa kuna baadhi ya muda unaweza kutaka kuhakikisha 1 2 3 4. Kweli hizi CPU zangu zipo ngapi? Hizi CPU zangu zipo 4. Ili kompyuta linakimbia speed ya nini? Speed ya kilomita ngapi sio kwa saa. Kwamba hapa sauti nina sauti nzuri imetulia, na hizi devices nyingine ambazo zime be installed na vitu kama hivyo, kuna USB na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu ambacho wewe inatakiwa fanya nini? Unatakiwa kujua. Na hivi hivi kwamba hapa remote nini? Remote setting, kama unataka watu kama umeona mimi allow remote assistant connection to this nini kwa computer. Hii sasa hapa do not allow connection to this computer. Hapa kuna baadhi ya muda unawezekana kwamba wewe kuna hii ni kwamba nakuonyesha taarifa muhimu kwamba kujua kwamba hii ikiwa imekubaliwa hapa inamaanisha kwamba watu wanaweza kuiaccess kompyuta yako katika nini remotely. Labda mimi nipo huku China, nina uwezo kuiaccess kompyuta yako ikiwa wapi? Ikiwa Tanzania bila utata wowote. Kwa hizi ndio taarifa chache muhimu ambazo wewe unaweza kuzipata kwa kutokana nini katika kompyuta yako. Tukija hapa vile vile kwamba hii inakuonyesha kwamba hard disk yako ambayo hizi taarifa nyingi muhimu. Hapa nikwambia katika internet unaweza ukajua kwamba kuangalia katika hiyo connection yenu nani ambaye amefanya nini, nani ameunganishwa katika hiyo kompyuta au katika hiyo internet nini, katika hiyo network yenu. Kwa hivyo ndio vitu muhimu ambavyo wewe kama mtumiaji wa kompyuta inatakiwa uvijue kuhusu kompyuta yako. Naitwa Mkata Nyoni ndani ya Afro IT Learning. Tunashukuru kwa kuchagua na kusikiliza makala haya ya IT toka Afro IT.